We, mimi nimesikiza Oga Obinna akiongea about Liz na vyenye waliachana and I'm like, yo, there was no enough reason for you to break up with Liz. And guys, I'm here to say and to tell you, for them wa Facebook and Oga Obinna, it will be more worse. Guys, mimi nimesikiza Oga Obinna akisema ati oh, Liz hakuwa anapenda the adopted kids. Nikasema the same same story ndio ilikuwa kwa mamake Ada. Mnajua ule msichana mweupe juzi alikuwa anasema ati huyo msichana watu walikuwa wanasema sio wake na hata yeye mwenyewe akafanya DNA. Mamake Ada, kama ulisikia story yake, Oga Obinna alisema kuwa mama Ada hakuwa anapenda hawa watoto wengine. Saa hizi ametafuta kitu ya kubai ama kitu ya kukaa ya kufanya hiyo story ikae vizuri. Guys, don't forget that I love him. Mimi simchukii. Actually nilipenda sana show yake wakiwa na demu wa Facebook. But amesema Liz Magana hapendi wale watoto wenye aliadopt. Okay, let me tell you guys, mambo zingine you have to sit down, okay, na mkae chini na muongee vizuri, especially kama mko kwa ndoa. We kama unataka kitu, okay, na mimi mwenyewe tuseme umekuja ukaniambia na ukaona like I'm like yo, ni kama I make sense, okay, take your time my friend, usifanye vitu kwa kifua, take your time, okay. Acha tukae chini pole pole tuongee and convince me, okay, uni convince, cause guys I'm there, okay, niko, I'm in that marriage, tuko mimi na wewe, hauko peke yako, okay. Kama ni mambo watu huwa wana like mkiongea mnapata huyu anataka hii na huyu hataki hii, okay, na instead ya kufanya na kifua, take your time, okay. Huyo mtoto hakuwa na hama, mtoto alikuwa tu pale kwa children's, hakuwa na hama, okay. Ulikuwa na time, enough time, okay, uongee na Liz. Kama Liz hakuwa anataka ule mtoto muadapt, mulikuwa na time, okay, mkae chini muongee, ama hata ungemwambia Liz, acha tufanye nini tupate mtoto, at least na yeye afeel ako kwa ile familia, cause yeye maybe alikuwa anafanya hesabu, okay, mimi sina mtoto na wewe, okay, mbona tuende tukaadapt mtoto instead ya tuzae. Unaona, kama mwanamke uko na fikra mingi za kufikiria, okay, ni kama saa hizi waoane na demu wa Facebook, alafu amwambie ataadapt mtoto, ili hari maybe on the other side anamwambia demu wa Facebook, a acha tuchill kwanza, tusizae mtoto saa hizi. So the same same story yenye alipeana kwa mama Ada, akasema mama Ada hakuwa anapenda wale watoto wengine, the same same case anapeana kwa Liz. Mind you, Oga Obinna ako na baby mama wangapi? Watatu. Okay? Kwa hao baby mama watatu, na pia kuna mwanamke mwingine mwenye alikuja kwa mtandao akasema walidate sijui for one year na Oga Obinna. So au tuseme ni ex wanne wenye sisi tunajua. Wale wengine hatujui wako, lakini hao ni wanne wenye sisi tunajua. Okay? Saa hizi tukiongezea na Liz wamekuwa wangapi? Wamekuwa watano. Who is the problem? Hmm? Who is the problem? Na mimi najiuliza, okay, tunasemanga uko na ile nini ya kulearn, okay? Mara ya kwanza hakulearn, mara ya pili hakulearn, sasa ya huyu mama Ada hakulearn, wakachuana na ule msichana mwingine hakulearn, saizi ako kwa Liz. Guys, hizo kwanza stori za Liz za kusema ati Liz hakupenda watoto, yani hiyo haijani convince. Alafu pia kuna kitu ingine amesema alinunulia demu wa Facebook gari, alienda akaambia sasa wife, cause alikuwa wife ama kama alikuwa demu yake, akamwambia you know what babe, mimi nataka ni mnunulie demu wa Facebook gari, si ndio? Guys, kidogo tu niongee na food.
Sorry guys. So akaenda akamwambia Liz, nataka kununulia demu wa Facebook gari. Okay? Lakini Liz akasema manze hizo pesa tungefanyia kitu ingine. And as a wife, you are just being concerned with your life. Okay? Yani kukuja like kufikiria ama to make a mind useme okay? Na by the way, acheni niwaambie, unaona kuna kitu moja na huwa sana hata nasikia watu wengine wakisema ule mwanaume mwenye huwa anasikiza bibi yake au watu huwa wanaenda far sana, huwa wanaenda mbali sana, na even at the end of tuseme like yani ile time ya retirement and whatever, wale watu wanakuanga wako sawa kabisa, okay? So nani akaenda akamwambia Liz anataka kununulia demu wa Facebook gari, naye Liz akaleta stori za no, mimi ningependelea hizo pesa tufanyie kitu ingine.
So ye mwenyewe amesema alimwambia, "Ah, basi nimeachana na hiyo story." Akaenda akamnunulia gari, akaenda akanunulia demu wa Facebook gari, okay? Lakini pale Liz alifanya nini? Alikataa. So that means Oga Obinna si mtu wa kuambiwa, si mtu mwenye mnaweza kaa chini na yeye mkae muongee ama mjibizane kitu. Yeye kitu chenye anataka, hiyo ndio kitu yenye huwa anafanya. Okay, and guys, it's very very wrong. The moment umekaa na mtu na mko na yeye pamoja, okay, sometimes ni vizuri unampatia masikio, Ama kwanza unamwambia ni sawa, hii story acha tutaiongea time ingine, okay? Nimeona hutaki tumnunulie, but go and think about it. Si ati umwambie achana nayo, alafu sasa ukishamwambia achana nayo, anakuona online ushamnunulia gari na unamgift. Guys, hiyo yani ni kuua mwanaume, ni kumaliza kabisa. And let me tell you guys, demu wa Facebook kama atakuwa na Oga Obinna atakuja kulia, na I swear before God itakuwa mbaya, itakuwa mbaya. Cause mimi nimemsikiza Oga Obinna, hakuwa na good reason ya kumwacha Liz. And mind you, Oga Obinna alikuwa na Liz ilhali alikuwa na demu wa Facebook, alikuwa anamuonyesha that love, kumtreat and whatever, okay? Alafu kitu ingine, Oga Obinna hakumuintroduce Liz kwa mtandao. That means hata maybe kuna watu wengine bado alikuwa anakatia bado akiwa na Liz. That means bado kuna wamama wengine wenye kwanza hawa wamama wenye wako US wanakuanga na hizo tabia za kupenda hawa wanaume wenye macelebrity wenye wako kwa mtandao. Walikuwa wanamsaidia na wanamsupport na wanampenda. Okay? Lakini ye mwenyewe hakutaka ule mwanamke ajulikane online. Guys, tulikuja kujua about Liz ile time ya gari ya demo wa Facebook. That's the time tulijua about Liz, okay? Na hakuna mtu alikuwa naamini cause Oga Obinna like tulikuwa tunajua ako single. Kumbe Oga Obinna hata alikuwa ametoka sijui hata alikuwa anakaa wapi, aka move in kwa Liz, okay? Kumove in kwa Liz, ye mwenyewe anasema ye ndio alienda akanunua kiti. Okay, ume move in kwa mtu, kama kiti haikumbambi utanunua, okay? Kama mahali unaona hakuja nini vizuri utatengeneza, haina shida, but wewe ndio umeenda kwake. Na saa hizo Oga Obinna ameenda na watoto. Watoto wangapi? Huyo mwanamke hata ni mwanamke mzuri sana. Guys, big up to Liz. Big up to that woman. Eh? Huyo ni mwanamke mwenye ako na roho mzuri, mwanamke ako na heshima, mwanamke mwenye alimpenda Oga Obinna bila hata kuangalia watoto wake. Okay? Na alimpenda yeye na mali yake. Hata kama Oga Obinna anasema alimpatia 1 point sijui what million. Okay, alimpatia. Na ndio aweze kumpatia zile, huyu mwanamke alikuwa amemfanyia mambo magapi mazuri. Alikuwa amemfanyia mambo mengi sana ndio wafike pale. So guys, mimi si ati na judge. Mimi si ati na judge, si ati nachukia Oga Obinna. Guys, mimi kwanza weekly show, I always love it and I always love when Oga Obinna wakiwa na demo wa Facebook. Yani guys, mimi wale watu nawapenda tu kabisa kabisa, and the couple would be very very perfect. Okay? But ukiangalia mahali Oga Obinna ametoka, mimi naona tu demo wa Facebook anaingia kwa moto. Kama atampenda Oga Obinna na wakuwe watakuwa pamoja, demo wa Facebook ile mara yenye atalia, huyo mtoto wa wenyewe atashinda kulia. And let me tell you guys, sijui kama mli notice demo wa Facebook alikuwa na stress sana ile time, unaona before sasa hiyo nini ya hiyo time ya nini, hata ile time ya hiyo gari ungeangalia vizuri, demo wa Facebook alikuwa na stress sana. Okay, hiyo situation yote ilimpatia stress mtoto wa wenyewe mpaka akakuwa black, mpaka watu wengine wanamwambia, "Ai, demo wa Facebook hauko sawa, uko ni nini?" Na yeye anasema ni kuchoka, kumbe ni stress zenye amepewa na Oga Obinna na mama wake. I pray for demo wa Facebook cause guys, I know that girl. Demo wa Facebook ni mtu mwenye ako na roho kubwa sana. She got a very very big heart, ule mtoto. Okay? Ni kuongea tu anaongeanga, but I know kulingana na venye namuonanga behind the scene. Demo wa Facebook ni mtu mwenye anaomba, ni mtu mwenye ana respect watu, ni mtu mwenye ako na roho kubwa sana, especially hata ya kusaidia, hata ya kupenda. Okay? And for me, mi namuombea tu, namuombea tu Mungu amsaidie. Siwezi taka akuje alie venye hao sasa wamama wengine wamelia in hearts of Oga Obinna. Niambie sasa Liz amefanyiwa nini?
With her all generosity, Amefanyiwa nini? Hey guys, huyu fundi atanipigia makelele manze. Atanipigia makelele sana hapa, sijui kama nitaweza kuongea. Yeah, so guys, mimi sijui uko na maoni gani. Sijui kama ulisikia hiyo story Oga Obinna hizo episode zote ametoa. Na amesema ameongea ati juu ule jamaa alitoa nini. Kwa hivyo alikuwa anangoja tu kitu happen ndio atoe zile story za Liz. So, okay, haina shida, haina shida. Huyo jamaa kutoa hizo story, maybe ni kitu wamekaa chini wakaongea, akaona acha atoe hizo story. I don't want to judge and I don't want to make Oga Obinna look bad, okay? Ukweli tuliona anaonyeshana anampenda, but behind the scene Oga Obinna si mtu mzuri. Si mtu mzuri hata kabisa. Ako na, yani ana control na ye akisema amesema. Akisema amesema, and you can't discuss with him. Even those people wenye wanafanya kazi na yeye, I'm sure wanaweza kuja hapa na watestify waseme hivyo. Vyenye nimemsikiza, yani hamwezi kaa chini muongelelee kitu. Yeye akisema amesema. Kwanza ako na kiburi, anasema pesa ni yangu. Mkishaingia kwa boma mkuwe mko wawili, okay, pesa ni yako. And angemconvince Liz amwambie no, mimi nataka kumfanyia kumsurprise ama kumnunulia demu wa Facebook gari because of 1 2 3. Akiona amekataa, he would take another step, akae aseme tu kitu kama hiyo. Okay, na Liz hakuwa na ubaya. Guys, hata wewe ukiona mapenzi imeenda imefika hapo na uko na mtu kwa nyumba, hata wewe huwezi furahia. Kama binadamu huwezi furahia. Acheni tukuange realistic. Huwezi furahia, 'Cause hata wewe unaona hii love mahali inaenda, itaharibu boma yako. And that's what have happened. Eh? Ilienda mpaka ikaharibu boma. So guys, mi sitaki niongee sana, just comment below useme what is your thought. Do you think demu wa Facebook wakichukuana na Oga Obinna atakuwa na peace until the end? Okay? Do you think atakuja kujipata kama venye hao wamama wengine wamejipata? Na kama atakaa pale na avumilie demu wa Facebook, do you think atakaa kwa machozi? Anyway guys, mambo ni mengi, wakati na ni mchache. Just comment, mtaniambia. Bye bye. Love you. Share my videos, like and comment. Nawapenda and subscribe. Take care.